Ni matumaini yangu tumeamka salama, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu tuweze kupata dondoo za magazetini kwa siku ya leo ya Ijumaa ya Februari 16 mwaka 2018. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tuna magazeti matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Studioni nitakuwa naye Alfred Zakaria, yeye ataenda kutuchambulia magazeti hayo yote matatu kwa undani na atatufahamisha kipi kilichomo leo.
Magazeti yetu kama ilivyo ada yamesheheni habari mbalimbali, lakini nitatoa dondoo kwa kifupi. Katika upande wa gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa uzito ni kuhusiana na mvua za masika ambazo zinatarajia kuwa kuleta mafuriko pamoja na kimbunga kikali. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Na katika habari nyingine ni kuhusiana na nchi ya Marekani imeonyesha kusikitishwa na mauaji ya kiongozi wa chama CHADEMA. Na habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na maganda 25 ya risasi za bunduki aina ya SMG ambazo zimefikishwa katika mahakama kama kielelezo cha ushahidi dhidi ya kesi ya bilionea Msuya. Hayo na mengine mengi usikose gazeti lako la Mwananchi. Tukija katika gazeti lingine la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na nchi ya Marekani ambapo imetoa tishio kuchukua hatua kali dhidi ya nchi tatu za Kiafrika ambazo zilikataza uingizaji wa bidhaa za mitumba kutoka nchini Marekani. Tanzania pia ni moja wa nchi hizo. Ili kujua ni tishio gani limetolewa na nini Marekani inataka kuchukua hatua gani dhidi ya nchi hizo, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na katika habari nyingine katika gazeti la Thecitizen ni kuhusiana na nchi hiyo hiyo ya Marekani ambayo imeonyesha kusikitishwa na matukio ya uvunjwaji na ukiukwaji wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na matukio ya kutekwa pamoja na mauaji ya watu mbalimbali. Hivyo kuvitaka vyombo vya usalama kuchukua hatua mara moja. Lakini katika habari nyingine ya gazeti hili la Thecitizen ni kuhusiana na nchi ya Afrika ya Kusini sasa yapata rais mpya. Na hii ni baada ya aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma kuachia madaraka. Na habari nyingine utazipata katika kijarida ambacho kinatoka kila Ijumaa kinachojulikana kwa jina la The Beat, kikielezea sanaa, wasanii pamoja na burudani. Lakini stori kubwa au habari kubwa katika kijarida cha leo ni kuhusiana na tamasha la Sauti za Busara ambalo limekamilika hivi karibuni la mwaka 2018. Lakini katika tamasha hili mwaka huu walikuja na staili mpya kidogo. Walikuja na waliweza kudesign au waliweza kuunda majukwaa matatu ili kuwasaidia wale wasiokuwa na uwezo wa kulipia kiingilio kila siku pale waweze kupata burudani hiyo bure bila kulipia kipato chochote. Ili kujua majukwaa yaliwawezeshaje au watu kuweza kuangalia burudani hiyo bila kulipia kiingilio. Usikose gazeti lako la Thecitizen katika kijarida cha The Beat.
Zakaria, katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen tumeangazia hasa habari za siasa, kijamii na biashara. Na vipi katika upande wa michezo kwenye gazeti la Mwanaspoti leo limesheheni vitu gani?
Katika gazeti la Mwanaspoti Aulea limesheheni habari nzuri na za uchambuzi na za matukio pia. Lakini habari iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti siku ya leo ni kuhusiana na kiungo wa Young African huyu bwana Papi Shishimbi ambaye ameahidi mabao mengi Jangwani. Sasa kujua mengine mengi kuhusiana na taarifa ya huyu Shishimbi usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na mechi iliyochezwa jana dhidi ya Simba na Mwadui FC ya Shinyanga na kutoka sare ya mabao 2-2. Sasa ili kujua hii ina maana gani katika msimamo wa ligi, Simba imepunguza au imeongeza nini katika msimamo wa ligi, usikose gazeti lako zuri la Mwanaspoti. Swala lingine katika gazeti la Mwanaspoti ni kuhusiana na mapya yaliyoibuka baada ya mchezaji wa Simba Shabalala kutoshiriki baadhi ya mechi za timu hiyo. Sasa kujua ni yepi hayo yaliyoibuka na ni nani ameibua, Mwanaspoti imekuletea uchambuzi wa kina kabisa. Lakini katika anga za kimataifa pia Mwanaspoti imekuletea Uchambuzi wa mwendelezo wa ligi mbalimbali zikiwemo za UEFA pamoja na Europa ili kujua taarifa zaidi za ligi hizo pamoja na matokeo. Kupata misimamo hiyo ya ligi, pata nakala yako nzuri ya Mwanaspoti.
Asante sana Zakaria kwa kutupatia dondoo za magazeti yetu kwa siku ya leo. Mtazamaji, dondoo kutoka gazeti la Mwanaspoti zinatukamilishia habari zilizomo katika magazeti yetu kwa uchache kati ya zile nyingi zilizojiri siku ya leo. Ili kuzipata habari hizo kwa undani, pata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti siku ya leo ili uweze kufahamu kwa undani habari hizo na zile ambazo hujazisikia. Lakini pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter zitaendelea kukupa habari kemkem kila zinapojiri ndani na nje ya nchi. Lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.